Naweza nikasema leo kwa upande wa William Samoei Ruto umekuwa mzito kiasi cha kwamba hangevumilia kitu ambacho media ilikuwa inaonyesha dunia. Sasa akaamua tu kupitia maafisa wa serikali, lakini pia vile vile na maafisa wa polisi kwenda kuazimia kina NTV, KTN pamoja na Citizen, kwa sababu wakati ripoti ilitokea kwamba hawa watu hawafai kupeperusha moja kwa moja maandamano ya leo, nadhani kupitia mitandao yao ya kijamii waliweka wazi kwamba ni kitu ambacho kinaenda kinyume na sheria au kitu ambacho kinatakikana, na wakaendelea kabisa kuletea walimwengu live kabisa kitu ambacho kilikuwa kinafanyika. Sasa ambacho kimenishangaza ni namna ambavyo walienda moja kwa moja mpaka kwenye vituo na wakazima. You can imagine, yani imekuwa ni aibu, yani ushaikuwa na aibu ambayo huwezi ukabeba, yani unatamani tu dunia ikumeze, yani isionekane kitu ambacho kinafanyika. So hiyo ndio inakuonyesha kwamba William Samoei Ruto amefail kabisa. And kuna vitu vingi sana ambavyo vimefanyika, nataka nikuonyeshe kwenye hii video mtazamaji wangu, lakini hata kabla ya yoyote nikukumbushe kwamba hapa Double Updates nina familia nzuri sana, Double Updates Family, ambayo mara mbili kwa mwezi huwa tunashirikiana, tunashikana mikono, tunaenda mtaani, tunawasaidia watoto yatima, lakini pia vile vile na watoto walemavu. Sasa wiki hii nilialikwa, nilipigiwa simu, nikatembelea Villateg Children's Home ambayo inapatikana Dandora hapa Nairobi, na pale nilipofika nilipatana na mama ambaye ni mlezi wa hawa watoto anaitwa Zara. Na Zara tulishare naye vitu vingi sana, tuliongea mambo mengi, na pale pale akaniambia changamoto kubwa Double J hapa ni vyakula, chakula. Nina watoto wadogo wa umri wa kati na watu wazima kidogo, and mwisho siku chakula ni kitu cha kila siku, umenielewa eh? And akaniambia kama inaweza ikapatikana hata omena, mchele, mahindi, sukari, pampers kwa ajili ya hawa watoto wadogo, tissue, sanitary pads, lakini pia vile vile na kuni ya kupika, kwa sababu huko ni firewood, hakuna cha gesi. Gesi ina gharama kubwa sana na inaweza ikawa ni vigumu kwa upande wao ku maintain, ku refill each and every time inafanya nini, inaisha. So mimi nikasema there is no problem, hatufanyi dhambi, hatujafanya makosa yote kuwasaidia hawa watoto, hata kama ni mara moja kwa mwezi au mara mbili kwa mwezi. Na narudi kwenu tena Team Double Updates kwa chochote ambacho utafanikiwa kupata kupitia hizi details ambazo zipo kwenye screen. Kindly naomba tuweke chochote ambacho kinaweza kupatikana, and naamini Jumapili hii mimi kama kawaida yangu huwaga naweka hapa live kitu ambacho tutafanya huko Villateg Children's Home, and naamini hawa watoto watafurahia sana. Namalizia swala hili hapa la Children's Home kwa kusema kwamba watu ambao mara nyingi wanawalea hawa watoto na wana hizi children's home or special schools huwa wanahitaji nguvu, huwa wanahitaji moyo wa kuendelea kufanya wanachokifanya. And mimi naamini hongera haitoshi. Sawa ni sawa, tunaweza tukasema sawa, big up, unafanya kazi nzuri, but again mwisho wa siku kama unaweza ukafika pale na kasukari hata kama ni kilo, mafuta ya kupika hata kama ni lita moja, inaongeza nguvu zaidi ya kuendelea kufanya hivyo vitu, kwa sababu each and every day unakuta mtoto ameletwa, mwingine ametupwa, ameokotwa pale, wengine wazazi wamekufa wakiwa wadogo sana, hakuna sehemu wanaweza wakaenda na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi naamini kama tukiwasaidia kwa kuwatolea vitu vidogo vidogo hivi, mimi naamini inampa na nguvu pia msimamizi au mlezi, and kila kitu kitakaa vizuri. Niseme pia haulazimishwi, ni kupenda kwako. Yeyote tu ambaye anahisi anatamani kushirikiana na sisi, shilingi 5, shilingi 10, shilingi 20, chochote ambacho itapatikana. Tunafanya by the way challenge ya 20 bob, ndo kila mtu pia tusafiri nao kwenye safari hii hapa. So ukiachana na leo vyombo vya habari kuzimwa, I think nitakuonyesha hiyo video ya kuna reporter wa Citizen, mnamjua, anaitwa Ben Kirui, journalist reporter kabisa mkubwa, mkongwe kidogo, sio mkongwe vile, lakini kulingana na kazi yake naweza nikasema ni mkubwa, si ndio? Yeye bahati yake alikuwa amevaa helmet kwa sababu yeye ameshutiwa kwa kichwa, but ni canister ile ya tear gas, and I can imagine ikikuangukia kwenye kichwa inaweza ikakuwaje.
Inaweza ikawa ni story nyingine tofauti sana. So tunashukuru Mungu bado yupo. Ni miongoni mwa watu ambao hata mimi binafsi huwa na enjoy sana wakituletea taarifa kwenye runinga ya Citizen. But again, nataka uone namna ambavyo hawa watu walikuwa wanawazimia na namna ambavyo walienda na maafisa wa polisi. Same na NTV nikaona wakareact kabisa wakasema no, this is not right, alafu ndo nikupeleke Kericho. Kericho hautaamini. Nyumbani kwao huko William Samoei Ruto, lakini vitu ambavyo vimefanyika ni vya ajabu sana. Tazama ndo tuendelee.
Ndo wanaweka. One,
Umegongwa na nini?
I think tear gas canister, and it was directly and intentionally aimed at me by police officers.
It condemns the directive issued by CA instructing television broadcasters to cease live coverage of the ongoing Gen Z demonstrations. And this move represents a serious affront to media freedom, the public's right to information, and the constitutional guarantees that underpin Kenya's democracy. Live broadcasting is a legitimate journalistic practice that allows citizens to witness events as they unfold, fostering transparency and enabling accountability. By attempting to silence live coverage, the CA undermines not only the independence of the media, but also the democratic right of Kenyans, especially young people, to express themselves and to be heard. So the African Editors Forum says it is particularly concerned that this directive comes at a time when trust between citizens and institutions is strained. In an age of synthetic reality, deepfakes, and digitally manipulated narratives, a news blackout is dangerously counterproductive. When mainstream media is gagged, misinformation and conspiracy theories thrive. Authorities must not create conditions that hamper information integrity by driving citizens to rely solely on unverified and often misleading sources of information. Instead of suppressing coverage, authorities should focus on ensuring the law enforcement upholds the rights of protesters and respects the freedoms enshrined in Kenya's constitution, including the freedom of expression, freedom of the press, and the right to peacefully assembly. They also say that they stand in solidarity with Kenyan journalists and media houses committed to telling the story of this pivotal moment with professionalism, accuracy, and courage. And they urge the CA to immediately rescind this directive and reaffirm its commitment to media independence and constitutional order, and calls on all regulatory authority agencies to act within the confines of the law, uphold international standards on freedom of expression, and engage constructively with the media sector rather than resorting to censorship. The future of democracy in Africa, and indeed the legitimacy of public institutions, depends on an informed citizenry, not on the concealment of public dissent. And this has been signed by Churchill Otieno, who is the president of the African Editors Forum. Zainab, you should also be having some update.
Right, of course, as I look at some of the other statements as well, but you have read out Taif's statement, I believe.
Yes.
However, we've also received information that Communications Authority has raided NTV's Limuru transmission station, forcefully switching off the free-to-air signal. So that's the latest information at this point, that even despite that directive to ban live broadcast of the protest, it's that the Communications Authority has raided specifically NTV's Limuru transmission station forcefully switching off the free-to-air signal. I don't know what does that mean for us, Dan?
It means that some of our signal is not available on some platforms, on some set-top boxes. But as we have been saying, we are still available online on our social media platforms, on YouTube, X, Facebook, name it.
Right.
We are still available there. And as well as the website, that's ntvkenya.co.ke. You can still get our stream there, as well as the different stories that we're putting out, even as we update this. And like Zainab had rightly put, we have also been having live blogs on nation.africa, where you can see, there's updates from different parts of the country.
Lakini pia kitu ambacho pia kimenishangaza ni ukiangalia vizuri ODM na sehemu zao, hawajafanya by the way maandamano. ODM hawajafanya maandamano. Sizungumzii chama, nazungumzia watu wa ODM, wafuasi wa ODM. Ninapozungumzia wafuasi nazungumzia Nyanza. Unajua Nyanza nyuma walikuwa wanafanya maandamano sana, and I think hii hapa inakuonyesha namna ambavyo bado tunaishi maisha ya kuambiwa kitu cha kufanya. So this time round, kwa sababu viongozi wao walikuwa comfortable, wako sawa, wanakula vizuri, they were told to keep quiet, yani msiongee, msipige kelele, just remain calm, things are okay, and they did the same same thing ambao wameambiwa and hawakufanya kitu. But again, angalia kitu ambacho kimefanyika Rift Valley, Eldoret, Kericho, wapi huko wamefanya maandamano. Kwanza nimeona wheelbarrow, hii sign hii ya UDA imepigwa chini, watu vijana wataki mchezo huko Eldoret. Sasa nani Eldoret na nani na Kericho. Nimeshangaa by then, nimeshtuka sana, but again angalieni nyie watu wa Nyanza, sio kwa ubaya, lakini kama huyu Ruto ni wa huko Rift Valley na watu wa Rift Valley wanafanya maandamano, nyinyi ambao mnatoka huko kwingine ambao pia tuna shida moja na tunaendelea kuhangaika hapa, kwani ni nini imewafanya mpaka mkakosa kufanya maandamano na wale wakafanya maandamano? Imagine huko ni kwao na watu wanafanya maandamano, so what is it? Again, mimi natamani ifikie siku bwana, tusiishi kwenye kuambiwa kitu cha kufanya na wanasiasa. I think it's very sad. Haifai kutokea hivyo, and that's what's happening right now. And Nyanza inabidi watu waamke, kwa sababu ukweli ambao upo ambao watu hawataki kuambiwa Nyanza ni kwamba mnatumiwa, and that's the truth. I'm not saying that oh nini, lakini angalieni vizuri jamani, vitu sio sawa, vitu haviko vizuri. Kama Rift Valley wanafanya maandamano na nyie hamfanyi, so nyie si mnaona kuna kasoro sehemu fulani, kuna shida sehemu fulani. So hebu tazama kwanza hii video ndio uamini kitu ambacho nazungumzia.
Baraga. Korom kazi.
Kirui Kimtai na nimekuja leo in solidarity to our brothers. Hao ni fallen soldiers wenye wamededi na wamekufa bila risasi, wamekufa na bila tear gas. Hao ni wase wamekuja tu kudefend tu hii nchi yetu, kuja kudefend nchi yetu ikuwe nchi ya haki. And let me tell you today, we are not singing because let me tell you today, we are not singing because we are not in the street because we are just loitering. We are here to stand in solidarity with our brothers who we lost them and sisters, and we lost them because of standing for our country. And let me tell you today, Sisi, we are not here because we want to fight with the uniformed men. We are here because we want to fight for our brothers who died, yet they were not armed. They were not, they are dead, and we have not seen justice. We have not seen it. And let me speak. Let me speak. Let me speak to our government and to the police. Let me tell this to the police today. Hatutaki tena muende mpige instrumental kwa national anthem. We want them to know the lyrics of the national anthem. And this is a question. This is a question today I want to ask our police service. When will justice be our shield and defender? When will we live in unity, peace and liberty? Unity to stay together and build our country towards the right place. So sisi leo.
Alafu pia nimeshtuka kuona huko Kikuyu huko kwa Kimani Ichung'wah ofisi zinachomwa. Yeah, nimeshtuka kwa sababu I didn't expect that, kwa sababu Ichung'wah, kuna hiyo picha ambayo huwaga tumetengenezewa kwamba Ichung'wah anafanya kazi kubwa sana huko Kikuyu constituency. Sasa itakuwa vigumu sana wale kukataa William Samoei Ruto, but again it's not working. I've realized that Ruto ni mbaya tu, yani mtu hataki kujua kama mbunge anafanya kazi ama hafanyi, but when it comes to Ruto it's a national thing. When it comes to Ruto ni swala la taifa yani. Sasa inabidi watu washirikiane kwenye kuhakikisha anafanya nini, anaenda nyumbani, sorry. So I think kuna hizo videos ambazo zipo, labda mtu anaweza kadhani Double J unaongea nini? Mimi sioni, mbona kama sioni ofisi za kina Kimani Ichung'wah zinachomwa. Acha nikupe nafasi uione mwanzo mwisho, alafu ndio tumalize.
Tuko na nyinyi.
Tutalalisha wengi ndani leo, mheshimiwa.
Hiyo haitoki.
Karibu, asante sana mheshimiwa.
Hiyo haitoki kwa kukimbia. Haitoki.
Tunataka tu askari.
Police station na kumeharibika pia. Sawa sawa.
Kuna kijana hapo.
So mambo ni kama hayo, mtazamaji wangu, bado tunasubiri ripoti kamili kuhusu ni watu wangapi wamejeruhiwa. Lakini pia vile vile tunasubiri pia statement kutoka kwa William kwa sababu atazungumza naye. Lazima azungumze kwa sababu asipozungumza hapa mambo yataharibika. Sasa nataka ni sign out but maoni yako ni muhimu sana, naomba uniachie hapa chini kwenye sehemu ya comments, lakini kitu kikubwa zaidi, make sure una subscribe kama bado hauja subscribe. Hiyo ndio itakuwa kwa nafasi nzuri sana ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Tukutane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye.